We can work with you on that particular project.
Tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambapo tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imewakamata wanawake wawili ambao ni Ruth Kaimuri na Tabitha Kwena Wangeshi wanaoendesha taasisi binafsi iitwayo Multi Works and Rights Enforcement ambayo inadaiwa imekuwa ikijiwasilisha kwa umma kama chombo cha kutekeleza sheria. Kulingana na msemaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Eric Ngumbi, washukiwa hao wamekuwa wakitekeleza majukumu mbalimbali ya sheria ikiwemo uchunguzi wa makosa ya jinai, ukaguzi wa mali katika maduka ili kuthibitisha viwango na tarehe za mwisho wa matumizi, leseni za uendeshaji wa biashara na kufuata kodi kwa wafanyabiashara. Msemaji wa EACC alithibitisha hili na kuwataka Wakenya kuhakikisha wanawatambua wafanyikazi wa umma kupitia vitambulisho rasmi vya kazi. Wawili hao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Khayega, kaunti ya Kakamega hadi Jumatatu.
Evening, the Ethics and Anti-Corruption Commission, through its regional office in Bungoma, arrested two persons. These are two ladies who had impounded the goods from a mini supermarket in a town called Khayega Shopping Center, that is in Shinyalu constituency within Kakamega County. The two individuals who were arrested by the commission had impounded goods from a mini shop, purporting that those goods were expired. But what is amazing is that these individuals work for a private entity that has been posing as a law enforcement body, arresting individuals. The fellows working there were purporting to be law enforcement officers who have been going around harassing traders, inspecting trade licenses, inspecting goods in shops and other business premises, purporting to be enforcing the law, checking whether the traders have licenses, whether the goods meet what they were referring to as the standards prescribed in the law. And then, after arresting the traders, these individuals have been demanding bribes ranging from 20,000 to 50,000 per trader in order to purportedly forbear charging the traders in court.
Walipotengewa ardhi ya ekari 17,000 kusini mwa Ngariama.